CCM oye! CCM oye! Upande huu, upande huu. CCM oye! Bamawe, okwo mushuntamire, tuweke hapa, niko bagamba, tunaweka hapa. CCM oye! Washikaji zangu wengi mlioko hapa wamesema tunaweka hapa. Tuteo, tuteka. CCM oye! Mbwenu okundagambaki? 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 CCM oye! Alafu tukisema tumeshinda wanaanza kusema nyo nyo nyo. Mbiruga. Watu sininyie. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, waheshimiwa sana wananchi wapiga kura, itifaki izingatiwe. Kwa sababu ya muda, ninaomba nipige fasta fasta. Chonka tarehe 15 kama mambo hayabadiliki, jembe chuma, mzee wa kazi, baba lao atakuwa hapa. Na mimi kama mteule wa Chama cha Mapinduzi ninja kushunta manawe, yani Magu hapa, mimi hapa. Na kwa sababu tutapata nafasi hiyo tena, mtawaombeni kama nilivyoomba juzi wakati tunazindua kimkoa, nikwambia Jumamosi tuna jambo, Jumamosi tuna jambo. Jambo lipo halipo? Jambo limekuwepo. Sasa tarehe 15 tutakuwa tuna lijambo lijambo. Maana sasa Mheshimiwa Rais akiwa hapa sio jambo tena, linakuwa likubwa. Lijambo batata na bamawe barumuna bange nisha bamushube mwije nkoko mwaija kireki timwatugora timwatushasa mwatugonza mwatutao batata na bamawe mwakora mwakora baliomba shasha mbalibali aliyabali nabo nambatweko message roko abaliomba aise balio bangi muno. CCM oye! Kwa sababu nimeomba nitapiga haraka haraka, ninaomba ili nisije nikalala nje anga kandaza ansi. Mke wangu mpenzi, naomba uje kwanza. CCM oye! Mmekaona kantoronyonyo ka kike? Ni ntoronyonyo si ntoronyonyo? Sasa kantoronyonyo ka kike, tafadhali omba kura.
Assalamu alaikum. Kristu, Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Jamani, mimi nilikuwa wa kwanza kuchagua Ntoronyonyo. Nawaomba wakina mama msituangushe, wakina dada msituangushe, akina baba, makaka, dada na wazee, tunaomba msituangushe. Kijana ni shupavu, ana uwezo, ana nguvu, ni handsome, smart, mchapakazi. Wakina mama tunaomba kura zenu wana Bukoba, mkatutume tukafanye kazi. Wakina mama oye! Bukoba oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Jambo tunalo hatuna? Jambo tunalo hatuna? CCM oye! Waheshimiwa wananchi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nzuri sana. Naziona nyuso zetu zimejaa bashasha na ni raha kwa siku ya leo. Ninaomba niseme machache. Ninaomba niseme machache, lakini nimewaahidi leo tunazindua kampeni. Maana yake itakuwa ni bandika bandika bandika. Walikuwa wanasema oh, ka mkutano akakuwa na watu, tulikuwa tujafungua. Maranka gamba ntije nja ugambe tarehe 5. Ninja ugamba maki. Waheshimiwa wananchi, Tumepoteza sana katika miaka 5 iliyopita, tumepoteza sana. Kile tulichokipata ni kidogo ukilinganisha na uhalisia wa Bukoba. Kwa bahati mbaya, bahati mbaya kabisa tuliteleza. Lakini kuteleza sio kufanya nini? Na kama ukiteleza ukaanguka, unanyanyuka fasta fasta, unajikunguta, safari inafanya nini? Wana Bukoba, naomba tunyanyuke, tujipanguse mavumbi, safari iendelee. Bukoba oye! Namna ya kuanguka bila kuumia na kunyanyuka kujifuta mavumbi na kuondoka ni kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Hakuna uongo mwingine. Ni Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Katika miaka 5 ambayo tulikuwa tumefungua mlango wa nyuma kule Bankainebi ya Kurugayo Titu Biboine, maendeleo yaliyofanywa katika manispaa ya Bukoba, ndugu zangu, wala sio ya manispaa, ni ya serikali kuu. Uwezo wa manispaa ya Bukoba kukusanya pesa ni bilioni 2 kwa mwaka mmoja. Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Kwa miaka 5 bilioni ngapi? 10. Taarifa tulizonazo sisi za barabara, za shule, kwenye madarasa, kwenye matundu ya vyoo, kwenye maabara, kwenye elimu bure, kwenye afya, kwenye TASAF, hapa imedondoka bilioni 158 kutoka bilioni 10 mpaka 158. Garugireya galesirweta Magufuli. Garugireya galesirweta Magufuli, sio hapa, wasiwadanganye. Hatuwezi kuwa na uwezo wa kujisimamia kwa kila kitu. Uwezo wetu ni mdogo, tunatakiwa tutarajie serikali kuu, na serikali kuu imetuonea huruma. Yule baba tulimnyima wabunge, tukamnyima meya, tukamnyima madiwani walio wengi, lakini ametupa bilioni 148 tufanye maendeleo. Makofi kwa Mheshimiwa Magufuli. Makofi kwa Mheshimiwa Magufuli. Yaani hao tumuimire chonka ene yatua. Hivi katu wakumua wanaosema tunampa waweke hapa. Ni kwa bagamba. Tuweke hapa, tuweke hapa. CCM oye! Mheshimiwa Magufuli oye! Ndugu zangu wana Bukoba, mimi nimesimama mbele yenu, ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa ya kupeperusha bendera kwa kipindi hiki. Lakini wale wote niliokuwa nao kwenye mchakato huu, tumesema tulikuwa 50 na ngapi? Na 7 wako pale. Wale 56 pungufu kidogo kwa sababu ya umbali na nini, wako pale, na wengine wamepewa nafasi za kufanya nini? Mkiambona ndi muto. Ile jukwaa mmeliona, mkiambona ndi muto. Jukwaa mwalibona ni mbaza, mkiambona ndi muto. Katika kuomba kura za kupitishwa kwenye Chama cha Mapinduzi nipeperushe bendera, mojawapo ya ahadi niliyoitoa nilisema nitadumisha umoja ndani ya chama, baina ya wanachama na kwa wananchi wote. Kilichofanyika leo hapa, ninadumisha umoja wa chama, sidumishi? Ninadumisha umoja wa chama, sidumishi? Hapo hata ridhaa hamjanipa, bado naomba. Isikanda bibanza ubikora. Huyu Mungu huyu muache aitwe Mungu. Ndugu zangu, walinitaja mimi naitwa Steven Byabato. Ebindi byona babigambile. Batam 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 inyetinja kutamulindi. Lakini nilikuwa ninayo mambo ya kusema. Nitaomba niseme machache kwa sababu ya muda. Vijana wenzangu wa Bukoba, tumetaabika mno. Kwa muda mrefu tumetaabika sana. Pamoja na kwamba muda mwingine Chama cha Mapinduzi tunakipa mgongo, lakini chenye bado kinaturudia kusema sio huko, njoo huku. Ndugu zangu machinga wamepata shida sana hapa mjini. Ni Mbeya, Chama cha Mapinduzi kikasimama kidete. Hawa vijana wanatafuta kipato, wanatunza wake, wanatunza watoto, wanawatunza mama zao, wanawatunza baba zao. Vijana waache wafanye kazi.
Waache wafanye kazi. Si mlifukuzwa? Chama sikiliwarudisha kupitia kwa mheshimiwa. Lakini titwamuwaire. Titwamuwaire. Titwamuwairege. Bojo tutakubishubamu. Lakini vijana wenzangu wa bodaboda, mnakumbuka tumekimbizana sana mjini hapa. Tumenyanyaswa, tumeonewa, tumedharauliwa, tumevurugwa. Akaibuka Dr. Bashiru Kakurwa Ali akasema sitaki kusikia vijana wa bodaboda wakisumbuliwa. Ni mbeia, ni mbeia. Saizi watu wanapiga kazi vizuri kabisa, wanatafuta kipato. Ndugu zangu wana Bukoba, ninaomba ridhaa, ninaomba ridhaa, ninaomba ridhaa yenu vijana wenzangu, niende nikasimamie hayo ambayo wenzangu walishayaanza, niyasimamie kwa ukamilifu zaidi. Kipindi hiki tumetulia, kwa nini mtu aje kutuvuruga? Ninaomba mnipe dhamana. Mimi kijana mwenzenu nitasimama pamoja na nyie, nitawatetea, nitakuwa miongoni mwenu, tutafanya maendeleo yetu kwa ajili yetu sisi. CCM oye! Lakini kandi kureba naona akina mama abusomba shano imba sheka mbanulilwa, lakini huku sio hivyo, moyoni sio hivyo. Na pengine mama aje hapa kusikiliza barabara imejengwa, kusikiliza meli imekuja, kusikiliza zahanati. Mama anawaza jioni nitakula, jioni watoto wangu watakula, jioni mme wangu atakula, huyu mwanangu ambaye nimemwacha anaonekana anaumwa, hivi atapona? Akina mama pole sana. Bamawe mpora muno. Inaje ndi mwana wo mkazi nimbimanya. Najua. Na kwa bahati mbaya mama yetu, kwa sababu na wenzangu wako hapo, ni mgonjwa, hayuko hapa leo. Lakini wanaomfahamu wanamfahamu kipindi hicho, na yeye alikuwa mkazi Ntoronyonyo, lakini sasa afya si nzuri. Lakini najua kilio cha kina mama cha moyoni. Mama unamkuta anaandaa kabiashara kake kadogo kadogo ka kuandaa chakula. Mama anakaduka kake kadogo. Mama anatembeza bidhaa zake ndogo barabarani. Mama anapanga chakula yake barabarani ili tuweze kupata. Anasumbuliwa. Unapomsumbua haumsumbui yeye, unawasumbua watoto wake nyumbani, unawasumbua wazazi wake ambao hawajiwezi, unawasumbua, unamsumbua mme wake, unawasumbua ndugu zake. Hatuwezi kukubali tena. ChamaChaMapinduzi ndiyo kimbilio la kweli kwa ajili ya Watanzania wote. Akina mama na waomba nimbashaba nimbatagiliza bamawe munzare nishaba munzare omwana wo mukazi akire ili nainywe mukire. Akina mama oye! Lakini kwa Bukoba, mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa kama walivyosema wenzangu, na kama ntinja ugamba biki, tuna changamoto ya ardhi, tuna changamoto ya umiliki wa ardhi, tuna changamoto ya migogoro ya ardhi, tuna changamoto ya akina mama wanyonge kunyanyaswa na ardhi zao, tuna changamoto ya wazee kunyanyaswa na ardhi zao, tuna changamoto ya vijana wenzangu ambao kipato chao ni kidogo kunyanyaswa na umiliki wa ardhi. Mantini isibo mahakama si nimbibona. Siwezi kukubali tena. Ninaombeni mnipe hii kazi, ninaomba mnitume. Mojawapo ya kipaumbele ninachokiwaza kichwani ni kupunguza au kuondoa kabisa migogoro ya ardhi, kuwapatia wenye haki haki zao. Mama anasema huku halmashauri kandi mantini monda abaninyemerera sasa mantini mumuli kuntuma, ndio kazi naenda kufanya, ndio ninayoiomba. Ninaomba mnipe ridhaa nihakikishe kwamba ninaweka utaratibu wa kutatua migogoro ya ardhi, lakini wale wasiojiweza ninawaahidi, mimi ni mwanasheria, ni wakili wa kujitegemea. Tunayo umoja wetu wa wanasheria mkoa wa Kagera, tunaweza kutoa msaada wa kisheria. Shida ni muunganisho.
Ninaomba mnipe kazi niwaunganishe. Msaada wa kisheria kwa wale wasiojiweza utakuwa bure. Lakini ndugu wananchi, wana Bukoba, kwa sababu ya muda, hayo machache niliyoyasema, kama hatuna mawasiliano hayawezi kufika. Ninawaomba wana Bukoba tujenge mnara. Ninaomba tujenge mnara wa mawasiliano Bukoba mjini. Ninaomba tusimike mbunge wa Chama cha Mapinduzi Bukoba mjini. Mheshimiwa Magufuli akipiga simu Bukoba atupate kwenye laini. Nikisema mna, mnasema ra. Mna, mnasema ra. Mna, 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 mnara wa Chama cha Mapinduzi ili Bukoba iweze kupatikana. Ninaomba itakapofika tarehe 28 na batere na biju batata na bamao, tarehe 28 chukua Magufuli weka, chukua Byabato weka, chukua madiwani weka. Mnara utakaosimika kura yako ndiyo vocha. Mnara tutakaosimika kura yako ndiyo. Ukiweka vocha tarehe 28, tarehe 29 tunaanza kupiga na maendeleo mtaona yanamiminika hapa. Bukoba oye! Asanteni sana.